Mtu mmoja aliyeugua polio na kujulikana kama mtu wa mapafu ya chuma amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 78 nchini Marekani. Paul Alexander alipata polio mwaka 1952 akiwa na umri wa miaka 6 tu, ambayo polio hiyo ilisababisha mwili wake kupooza kuanzia shingoni kwenda chini, kwa maana ya kwenda miguuni. Ugonjwa huo ulimfanya akashindwa kupumua mwenyewe na hivyo madaktari kumweka kwenye chombo cha chuma ambapo waliishi maisha yake yote. Katika maisha yake alifanikiwa kupata shahada ya sheria na kuwa mwanasheria na hata kuandika kitabu kuhusu maisha yake. Paul Alexander, mtu mwenye mapafu ya chuma, amefariki dunia jana, iliandikwa taarifa hiyo kwenye tovuti ya GoFundMe. Paul alikuwa mtu aliyehamasisha wengi zaidi duniani. Mwaka 1952 alipougua, madaktari wa Dallas walimfanyia upasuaji na kuokoa maisha yake. Paul Alexander, mtu mwenye mapafu ya chuma, amefariki dunia jana, iliandikwa taarifa hiyo kwenye tovuti ya GoFundMe. Paul alikuwa mtu aliyehamasisha wengi zaidi duniani. Mnamo mwaka 1952 alipougua, madaktari wa Dallas walimfanyia upasuaji na kuokoa maisha yake. Lakini kuugua polio kulimaanisha mwili wake usingeweza kupumua bila usaidizi. Suluhu ya tatizo hili lilikuwa ni kumweka kwenye mtungi wa chuma uliomfunika hadi shingoni. Mapafu aliyowekewa, ambayo mwenyewe aliyaita farasi mzee wa chuma, yalimwezesha kupumua. Mashine zilivuta hewa na kulazimisha mapafu yake ya asili kuingiza hewa. Baada ya miaka mingi, Alexander alijifunza kupumua mwenyewe na aliweza. Hata hivyo, kwa kutumia msaada huo aliweza pia kutoka nje ya mashine kwa vipindi vifupi vifupi. Hata hivyo, kama ilivyo kwa watu wengi walioathirika na polio na kuwekewa mapafu ya chuma, hakutarajiwa kuishi muda mrefu. Lakini ameishi kwa miongo mingi hata baada ya chanjo ya polio kugundulika katika miaka ya 50 na ugonjwa huo kutokomezwa kabisa katika mataifa magharibi. Kutokana na kukua kwa teknolojia, mapafu ya chuma yaliacha kutumika miaka 1960 na nafasi yake kuchukuliwa na vifaa tofauti vilivyojulikana kama ventilators. Lakini Alexander aliendelea kutumia mtungi wake wa chuma kwa sababu alisema ameuzoea. Paul Alexander ametambuliwa katika rekodi za dunia za Guinness kama mtu aliyeishi kwa muda mrefu zaidi akitumia mapafu ya chuma. Simulizi nimekupa Voice of Siraji, picha amekupa Tony Graphics. Hapa umetuni Bongo Digital TV.